Tukaandamane barabarani. Lakini saizi nikitaka kusema, Panya ataniambia Mwabukusi bado hatujakaa. Shirima ataniambia Mwabukusi bado kura hazienei. Tukae tutafakari. Kuna busara za uongozi. Lakini I could been out there. Hii hali sio. Tunapigiwa simu viongozi, watu wanatekwa. Watu wanatekwa mpaka leo. Tumezungumza mara ngapi swala la kutekwa watu kutekwa? Kwa nini wahusika wakamatwe? Mtu anapotea kama kuku wa kideri tu, unaambiwa mtu amepotea, una relax. Na hakuna aliye salama, hamna cha kusema wewe ni CCM, hamna cha kusema wewe ni sijui upinzani, nani, wote tunapotea. Sasa tumefika hali ya kuzoea kupotea na kupotezwa. TLS hatutaruhusu hili. We are going to stand firm, tunakwenda kuwa imara madhubuti. Na tulikuwa kutokana na hata mengine yaliyojiri, na tunasubiri kesho tutakuwa na symposium yetu, tutatoka na namna bora ya kuiona serikali mara moja kwa haraka mezani, kwa kutumia wazee wetu. Sisi tuna wazee huku kwetu ambao ni majaji, mawaziri wastaafu, wanasheria wakongwe ambao wapo wanabusa, tutawateua. Kwa sababu wakati fulani unaweza kumuona Mwabukusi ukasema anakuja mwanaharakati. Tutaandaa waengage na serikali with immediate effect. We are not safe anymore. With immediate effect. Lazima tujue nani anatupa tatizo. Leo hii mwezi wa ngapi wale watoto akina Soka? Soka alikuwa na hatari gani ya kupotea yule mtoto? Ni vijana tu, ni sasa na watoto wanaorukaruka mezani pale. Tunamfinya kwenye mapaja anakaa. Wako wapi wale watoto? Watu wanapotea tu kimya kimya, tunazoea tu. Tunakuwa kama kuku. Mwenzako amechinjwa asubuhi na wewe unarudi jioni kwenye banda lile lile. TLS, we are going to take firm action, lakini tutaanza na hatua zetu kama tulivyosema. We want to be very fair and very professional. Tutadokumenti kila tukio, tutaweka hoja zetu, tutateua wawakilishi wetu, tutataka sasa waende, kwa sababu tumesema vya kutosha, tumeandika vya kutosha, tumetweet vya kutosha. Kama ni kujishusha chini, we have been down to earth. Nyote ni mashahidi, mnatutukana mpaka mnatuchora kwenye makatuni because we are humble down to earth. We are trying to make others understand us kwamba we have nothing in person. Tunachotaka ni haki, amani, mshikamano na utengamano wa taifa letu. That's all what we want. Utakuwaje na amani wakati sijui kama nitakutana kesho na panya? Huo ni utulivu. Hatuhitaji utulivu, tunahitaji haki, amani, usawa na ulinzi wa faragha wa maisha yetu. Vile vile jambo lingine, uzingatie.